إنما الأعمال بالنيات.
الحمد لله الذي يخشاه الملائكة المقربون والرسل والمؤمنون ويسجد له الصالحون والمصلحون ويعرفه حق قدره العلماء العالمون ويعبده حق عبادته الصالح المخلصون الطائعون. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي المتقين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، أوصيكم ونفسي المذنبة الخطئة المقصرة بتقوى الله وخشيته وطاعته. أيها الأحباب، nakuhusieni kama vile ninavyoihusia nafsi yangu yenye madhaifu mengi katika swala zima la kumcha Allah wa khashiyatihi, na kumwogopa na kumhofu Allah, wa taatihi, na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Unwanu alkhutba alkhashyatu min Allah wal khawfu minhu. Unwani ya khutba ni kumhofu Allah na kumwogopa, hakika ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal khashyatu, swala zima la ule uchaji wa hofu, khulqun ni tabia, la yattasifu biha illa ibadullah almuttaqin. Uoga na hofu ni sifa ambayo hawezi kusifika nayo ila yule mwenye kumcha Allah, hakika ya kumcha. Mwenye kumcha ndiyo ana khashia. Wa awliyauhu almuhsinin, na wale mawalii wa Allah, wanusuru wa Allah, watenda wema ndiyo wanaomuogopa zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Yakulu azza wa jalla, Azza wa jalla anasema, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah, hakika waumini wa kweli pale anapotajwa Allah, wajlat qulubuhum, nyoyo zao zinatetemeka, zinapata hofu. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na wakisomewa aya za Allah, zadatuhum imana, imani zao zinazidi. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, wanamtegemea Allah vilivyo wale wanaomhofu. Al-khashya, hofu, khashyatullah, khashyatullah bilghaib, kumwogopa Allah unapokuwa mwenyewe, unapokuwa kwenye faragha. Muktadha al-ihsan inapelekea kwamba huo ndio wema, inapelekea wewe kwenye wema. Kwani al-ihsan alipoizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Jibril, hadithi iliyopokelewa na Umar ibn al-Khattab, alipoulizwa mal ihsan, nini ihsan, alisemaje? An ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Alipoulizwa ihsan ni kumwabudia Allah kama vile yuko mbele yako. Ikiwa wewe humuoni, yeye anakuona, yeye anakuona.
Bimaana wewe mwanadamu unatakiwa uwe na uchaji uliozidi, hasa unapokuwa kwenye faragha. Na ndio mada ya leo, uchaji ndani ya faragha. Uchaji mbele ya watu inawezekana ukawa na haya, watu wanakuona. Unapobakia mwenyewe inatakiwa umchunge Allah, hakika ya kumchunga, ujielekeze kwa Allah, uyakimbie maasia. Wa min lawazimiha, na katika yale yanayolazimiana na ihsan, ashuur biraqabati llahi azza wa jalla. Wewe kama mwanadamu uwe unahisi kwamba mimi niliko Allah ananiangalia na ananiona na ananifuatilia, hakuna sekunde inapotea kwake. Wal ilmu, na kuwa na ilmu, uwe na ilmu, uwe na maarifa, annahu shahid, Mwenyezi Mungu anakuona ulipo, ulipo. Annahu shahidun ala qulubi ibadihi wa a'malihim, Mwenyezi Mungu ni shahidi na anaona na anashuhudilia yale yanayopita katika nyoyo za waja wake na matendo yao. Yakulu azza wa jalla, wa ya'lamu kha'inatal a'yuni wama tukhfi sudur. Allah anajua yaliyojificha, khiana inayofanywa na macho Allah anaijua, khiana ya macho anaijua, na yale yaliyojificha kwenye vifua mwanadamu hawezi kuona, lakini Allah anaijua dhamira yako. Ujue kwamba Allah anajua hivyo. Wa huwa ma'ahum aina ma kanu au haithu ma kanu, na Allah ujue pia yuko pamoja na wewe, ilmu yako inakuchunga uliko. Muhofu na mchunge Allah subhanahu wa ta'ala kokote uliko. Mwenyezi Mungu anasemaje katika Qur'ani? Ma yakunu min najwa thalathatin, hawawi wa watatu wanaonong'ona, wameweka kiringi, wanazungumza na kupanga mipango yao, illa huwa rabiuhum, Mwenyezi Mungu anakuwa ni wanne. Wala khamsatin illa huwa sadisuhum, na hawawi watu watano wananong'ona na kufanya mipango yao, ila Allah anakuwa pamoja na wao watu hao kwa elimu yake. Wala adna min dhalika wala akthara illa wa huwa ma'ahum, hata idadi ndogo iliyoje ya watu watatu wawili mmoja, Allah anawajua, anajua nini kinachofanyika. Wala idadi kubwa wanapokaa, Allah anajua nini kinafanyika. Ayuha al-ahbab, yatakikana tuwe na khashia, tuwe waoga, tuwe na hofu na Allah subhanahu wa ta'ala. Hatutoweza kufaulu kama tutakuwa na hofu, na hofu itawale pale ambako unahisi hapa sina anijuae, sina anionaye, niko huru. Pale ndiko mahala muhimu pa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Khashyatullah, khashyatullah miftahu liabwabil maghfira fiha khairun kathir wa ajrun kabir. Kumwogopa Allah kwa ghaibu ukiwa mwenyewe ni sababu ya wewe kupata msamaha kutoka kwa Allah katika yale yote unayokosea, na pana malipo makubwa, kuna kheri kubwa, wa ajrun kabir, na kuna malipo makubwa pale unapomwogopa Allah katika faragha. Allah anasema katika Qur'ani, innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaib lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Wale wenye kumwogopa Allah katika ghaibu yao wenyewe kama wenyewe, hakuna anayeona ila ni Allah, wakamhofu Allah. Alikuwa na jambo anataka kufanya, akasema Allah ananiona. Alikuwa na kitu anataka kuangalia, Allah akasema ananiona. Amefungua simu akakutana na uchafu, akaondoka haraka, Allah ananiona. Hawa wana maghfira mbele ya Mola wao na wana ujira uliokuwa mkubwa sana. Kisha Allah asema, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ama yule aliyechelea na kuogopa, nikiingia kwenye maasi, napokuwa hata mimi mwenyewe nitasimamishwa kwa Allah. Akahofu, akafanya matendo ya kwamba apate salama ya kutokuwa kunini kusimamishwa mbele ya Allah. Aliyehofu asisimamishwe mbele ya Allah na akaiepusha nafsi yake na matamanio yaliyo maovu, hakika janna ndiyo marejeo yake. Hususan shabab, hasa vijana washabat na vijana wa kike, tahadharini sana, tahadharini sana na hizi wasailul i'lam, hivi vyombo vya habari, hii mitandao ya kijamii. Mambo yamejaa, mazuri yamo na maovu yamo. Ile ni silaha, ni kisu chenye kukata sehemu mbili, kinakata uzuri na huku kwingine ni sehemu nzuri ya kikate. Kuweni macho, mwofuni Mwenyezi Mungu sana katika haya. Khashyatullahi bilghaibi, kumwogopa Allah katika ghaib, kumwogopa Allah katika ghaib sababun lihululi mardhatihi wa dukhuli jannatihi. Kumhofu Allah unapokuwa mwenyewe kwenye faragha, kwenye mji wa mbali, ni sababu ya wewe kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na ni sababu ya wewe kuingizwa katika pepo yake. Leo baadhi ya wafanyabiashara wanapotoka katika mipaka ya nchi hii, wanapokuwa nje, wengine wanafanya mambo maovu sana sana, wanadhani Allah hawaoni. Baadhi ya wafanyabiashara wa kiume na wa kike wanapokuwa maeneo ya mbali wanafanya uovu sana. Nini? Kwa sababu niko mwenyewe, si nchi yangu niliko, nani ananifahamu? Wacha nijiachie. Hakika hiyo ni hasara sana mbele ya Allah. Ina maana wewe sio mcha Mungu, wewe kazi yako ni kuogopa wanadamu, humuogopi Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha al-ahbab, Mwenyezi Mungu anazungumzia kuhusu wale ambao wanamuhofu Allah, jinsi gani radhi zake watapata, jinsi gani atawaingiza katika pepo. Ni pale aliposema wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghaira ba'id, tutaikurubisha pepo kwa wale wacha Mungu, itakuwa karibu na wao sana. Kisha tuambie hadha ma tuaduna likulli awabin hafidh, hiki ndicho tulichomwandalia kila yule aliyemwelekea Allah akayakimbia maasi hata akiwa peke yake. Man khashiya arrahmana bilghaib wajaa biqalbin munib, kila aliyemwogopa Allah, mahalu shahid, kila aliyemwogopa Allah katika ghaibu yake, katika siri yake, na akaja na moyo ulionyenyekea, hawa wataambiwaje? Udkhuluha bisalam, udkhuluha bisalam, ingieni kwa amani katika pepo. Dhalika yaumul khulud, hii ndiyo siku ya kubakia milele katika pepo. Ahbab, tumche Allah katika siri, katika dhahiri, walilahi alhamdu. Watu wengi wana juhudi, lakini katika siri tuna shida kubwa kubwa kubwa. Unasikia mtu mu'min mulazimu bisala, analazimiana na sunna, lakini anaambatana, anaongozana na wanawake ambaye ni ajanib, si maharimu wake. Nini? Kuna nini hapo? Kuna nini hapo? Shubha gani? Unasikia anaonekana yuko mtaa fulani fulani, mbona siku hizi tunamuona na mwanamke fulani? Kuna nini? Kwa nini unawaingiza watu wewe kwenye madhambi? Bimaana wewe ni mtu hatari, wewe bado hujanyooka, wewe una makando kando. Haitakiwi muumini awe hivyo. Khashyatullah bilghaib, kumwogopa Allah kwa ghaib, tuhayiul qulub, tuhayiul qulub lilkhair wa qabuli tadhkirati wan-nusahi. Hii nukta muhimu sana. Watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubaraka fihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yaqulu sallallahu alayhi la yaqulu azza wa jalla Waman yuti Allaha wa rasulahu wa yakhsha wa yattaqi faulaika humul faizun. Ndugu zangu, Allah asema mwenye kumtii Allah na mtume wake, wa yakhsha Allah, na akamuhofu Allah, akamuhofu Allah, akaiogopa adhabu ya Allah, akaogopa kusimamishwa mbele ya Allah, wayattaqi, na akamcha hakika ya kumcha, faulaika humul faizun, hawa ndiyo waliofaulu. Attaqwa, alkhashyatu min Allah walkhawfu minhu, na kumwogopa hakika ya kumwogopa. Tukiendelea na nukta zetu, tukiendelea alkhashyatu bilghaib, kumwogopa Allah kwa ghaib, tuhayiu alquluba lilkhair, kule kumwogopa Allah kwa mbali kunasababisha moyo wako unauandaa mambo yako katika mambo ya khairi. Wa qabuli tadhkira, na kukubali kuonywa au kukumbushwa. Mwenye kumwogopa Allah kwa mbali anapokumbushwa ni mtu wa haraka sana kurudi. Asiyemuhofu Allah kukumbushwa kwake yeye ni vita. Wanusahi, na kunasihiwa, yani unauandaa moyo kukubali mawaidha, kukubali nasaha. Kwa sababu gani? Wewe una khashia, una uoga, unamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume na hapa, la wallahi, yeyote unayemuona ni mtu musirrun, ni mtu musirrun ala al-ma'siya wal khisam. Yeyote ambaye anaendelea na maasiya na mgomvi, ni mgomvi wa wagomvi, mtu huyu ujue hana khashia, hana uoga. Ndio wale ukimwambia ittaqillah, anakuambia kuna nini? Vipi? Ittaqillah, mche Allah, badala ya kutuliza anakuambia kuna nini? Kuna dhambi gani nimefanya mpaka unaambia ittaqillah? Huyu ni katika hao. Usishangae, usipate tabu. Ukimsikia wa namna hii usiendelee naye, atakuja kukuambia jambo ambalo litakukera bure. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, innama tundhiru alladhina yakhshawna rabbahum bilghaib, hakika wewe Muhammad unawaonya wale wenye kumwogopa Allah kwa ghaibu yao. Hawa ndio unaweza kuwaonya, wengine si rahisi. Hawa ndio unaweza kuwaonya. Kisha Mwenyezi Mungu anaendelea kuonyesha ya kwamba wale wacha Mungu wenye kumwogopa Allah kwa aibu ni hawa. Allah anasema sayadhakkaru man yakhsha, ataaidhika yule mwenye kumwogopa Allah pale anaponasihiwa. Wayatajannabuha al-ashqa, muovu anapoaidhiwa na nini? Anakuwa mbali na zile nasaha, anakuwa mbali na nasaha. Akhbab, khashyatullahi bilghaib, kumwogopa Allah katika siri, hiya alamatu sidq wal iman wal ilm. Mtu anapomwogopa Allah katika faraha yake ni alama kwamba huyu ni mkweli, kwa sababu kamuogopa Allah fi sirri wal alani, katika siri yake na dhahiri yake. Bali huenda siri yake ni bora zaidi kuliko dhahiri yake. Huyu ndio mtu, huyu ndio mtu, ni mtu mwoga, anamhofu Allah. Ni alama ya nini? Ya ukweli, wal imani, na imani. Wal imanu la yati ila bi khair. Siku zote mtu anasema imani haiji ila kwa khairi. Wal ilm bi anna Allah azza wa jalla innahu samiul basir. Na hii ni ujuzi, anafahamu ya kwamba Allah ni samiun, anasikia anachokinong'ona, basirun, anaona ana nyenendo zake zote anazofanya, anaona. Na hapa atakayefika katika daraja hii ni daraja ya juu sana. Jana ndiyo Allah aliposema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika wale wanaomcha zaidi Allah, wanaomhofu Allah ni wana wazuoni. Tambihi, Wenye kumuogopa Allah ni wanazuoni. Ukimuona mtu kavaa kanzu yake na kilemba anadai yeye ni mwanazuoni, chuki, kuhubiria chuki kwenye mimbari, kutukana watu, kuwaaibisha watu, kuwavuruga watu kwa kigegezo yeye ni mwanachuoni. Huyu si mwanachuoni aliyetajwa hapa, sio. Na huyu ni mtu wa maslahi ya kidunia. Na ukimfuatilia muangalie katika nyendo zake, huyu si mtu wa Allah, si dai huyu. Ni mtu wa dili. Kukiwa na jambo lolote ashafika hodi, anasubiria naye mgao. Akiwa nje anazungumza kwenye mimbari ni mengine, akiwa kwenye mimbari hapa ni mengine, nje ya mimbari mengine. Huyo mtoi, huyo mtoi. Hakuna mwanachuoni ila kazi yake ni kunasihi. Hakuna mwanachuoni ila kazi yake ni kuunganisha watu. Hakuna mwanachuoni ila ni kuwahurumia wale anaoongoza. Hakuna mwanachuoni ila ni kuzuia ulimi wake asiwaudhi watu, asiwaudhi wale ambaye anawaongoza. Na mara nyingine akadai niko natetea amani. Huyu ni mvuruga amani namba moja huyu. Utasikia amani, amani ipi wewe? Unavuruga watu, unavunja heshima za watu. Hiyo ndio amani. Unatumia dini vibaya, unatumia aya vibaya. Asiyejua maana ya amani ajue wewe unalingania amani, kumbe ni muharibifu moja, mpiga dili, umefeli ulikofeli, unatafuta makazi na maeneo mengine. Waogopeni hawa watu, ni hatari kuliko simba. Firaruka minal asad, firaruka minal majzum, firaruka minal asad. Unapokimbia ukoma, ukoma unatakiwa ukimbie zaidi ya kukimbia simba. Wakimbieni hawa zaidi ya mnavyokimbia ukoma au mnavyokimbia simba. Ahibatu fillahi. Nikiendelea, a'adda Allahu azza wa jalla, Allah ameandaa mshindi na mtukufu, athawabu aljazila, athawab aljazila, thawabu zilizo nyingi, lilladhina yakhshawnahu wa yakhafunahu, wale wanaomwogopa Mwenyezi Mungu na wanamhofu Allah, Allah amewaandalia malipo yaliyo makubwa. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika wale walioamini na wakatenda matendo yaliyo mema, ulaika hum khairul bariya, hao ndio viumbe wema, hao ndio viumbe wema, wanatenda matendo mema, hao ndio watu wema. Jazaohum inda rabbihim, malipo yao watayakuta mbele ya Mola wao. Jannati adnin tajri min tahtiha al-anhar, chini yake wataandaliwa mabustani peponi yanaogelea, yanapita mito ya asali, ya maziwa, neema juu ya neema. Radhiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu amewaridhia. Waradhu anhu, na wao wamemridhia Allah, wameridhika na kile Allah alichowakasimia. Kina nani? Mwisho aya inasemaje? Dhalika liman khashiya rabba. Huyu watakaopata neema hizi ni wale wanaomhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tumhofu Allah hakika ya hofu. Tuwe na hofu, tuache kuekti dini. Unapokuwa na watu wewe ni mu'min, unapokuwa mwenyewe unakuwa ni fasiki kupindukia. Tahadhari, hii hali sio nzuri. Usiruhusu nafsi yako. Ukiona inakuvuta hivyo, nenda kaipime, usikubalie. Iambie usinipeleke kwenye ufasiki, ikatalie. Kisha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rawa Thuban radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala, Thuban razi za Allah zimwendee, anapokea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuonyesha fadhila na ubora na malipo ya wale wenye kumcha Allah wakiwa kwenye faragha. Pale wa athna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala man khafa rabbahu fataqarraba ilayhi mimma yuhibbu haythu la yarahu ahadun ghayruhu. Mtume anamsifu yule ambaye anamcha na kumwogopa Allah akiwa peke yake, hakuna yeyote anayemuona isipokuwa Allah.
Akafanya ibada, akamnyenyekea, akamrejea Allah, akasema rasulun wa rajulun dhakara Allahu khaliya, na mtu aliyemtaja Allah hali ya kuwa kwenye faragha, amechukua kikona chake kizawia, kipembe chake, hakuna mwonaye ila Allah, akamtaja Allah. Fafadhat ainahu, kisha macho yake yakabubujika. Huyu mtu ni katika ahlul janna, huyu ni mtu wa peponi. Ushawahi kujaribu wewe? Ushawahi kukaa na Mola wako ukasema Allah, leo mimi nina jambo? Ushawahi? Hebu nenda kajaribu, nenda kajaribu, uangalie mambo yatafunguka. Usijidanganye kutafuta njia zingine, usimtafute mchawi, mwelekee Allah. Nimalizie na hadithi ya kuonyesha hatari ya wale ambao wanafanya madhambi ya khalwa wanapokuwa wenyewe, wanapokuwa katika siri zao. Qala sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume, rehma na amani zimwendee. Hadithi ya kwanza ni Abu Huraira, rajulun fafadhat aina, iko katika Sahih al-Bukhari wa pili wa Muslim. Hii hadithi ya pili iko katika Sunani ya Ibn Majah, ameisaisha Sheikh Al-Albani, na katika Sahih al-Jami na Saghir, hii ambayo itakaisoma sasa hivi kwa haraka haraka. Thuban radhiyallahu anhu asema qala qala sallallahu alayhi wasallam, Thuban anasimulia ya kwamba Mtume alisema la a'lamanna aqwaman min ummati, mimi, Mtume anasisitiza, na wajua watu katika umma wangu, yaatuna yauma alqiyama, watakuja siku ya kiyama, bilhasanat, wamebeba mema, amthali jibali Tihama bidha, mfano wa mlima Tihama uko katika Saudia, mlima mkubwa. Wamebeba thawabu zinazokuwa zaidi ya kama vile mlima Tahama, tuseme kama mlima Meru wa maila dhalika. Kisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema fayajaluha Allahu haba'an manthura, kisha thawabu zile zitayeyushwa, zitakuwa kama vumbi, zitarushwa juu, hakuna chochote. Yani thawabu alizobeba akishasimamishwa katika nini, katika hesabu, vile vitu vinapeperuka vyote, anakuwa kama hana chochote. Thuban akamwangalia Mtume akamwambia, sif lana jallihim lana alla nakuna minhum wa nahnu la na'lam. Ya Rasulullah, hawa watu hebu tupe wasifu wao, tuwekee wazi, tukawa tusije tukawa kama mfano wao. Mtume akasema innahum ikhwanukum wa ban jildatikum, hawa ni ndugu zenu na rangi yenu hii. Yaakhudhuna min al-laili kama taakhudhun, wanasimama kiamu laili kama mnavyosimama. Lakinnahum, intabih, isma wa'u, isma'u wa'u, sikilizeni na mzingatie. Walakinnahum, isipokuwa wao, annahum, isipokuwa wao, annahum, ya kwamba wao, idha khalau bimaharimillahi intahakuha, wanapopata fursa katika yale yaliyoharamishwa na Allah, akajiona ana faragha, moja kwa moja anaanza kuyafanya. Hawa siku ya kiyama watakuja hawana lolote. Umeidhulumu nafsi yako mara ngapi katika sura ya namna hii? Bali tumezidhulumu nafsi zetu mara ngapi? Ndugu zangu, tumche Allah katika khashia. Unapokuwa mwenyewe, kuwa mwoga kama vile uko na watu, kama vile kuna watu wanakuangalia, wakikuona unafanya lile jambo watakutia dosari. Allah ni zaidi wakuogopwa zaidi na zaidi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Alkhashyatu min Allah, kumwogopa Allah, walkhawfu minhu, na kumwogopa vilivyo Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo salama yako ya hapa duniani na kesho akhera. Huu ndugu zangu ndiyo ujumbe wa leo waljumaa ya leo. Ubebeni mkaufanyie kazi.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad warda Allahumma anil khulafa'il arba Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. اللهم حبب الإيمان في قلوبنا اللهم حبب الإيمان وزينه في قلوبنا يا رب العالمين. اللهم حبب الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين، واجعلنا من الراشدين، واجعلنا من الراشدين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. برحمتك يا عزيز يا غفار، برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.